J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mzee wa data, tuitazame ramani ya Young Africans ambayo wenyewe combination yao inaitwa MAP, kwamba Max Nzengeli Mpia, Aziz Ki pamoja na Zouzoua Pacome wameonekana kwamba kwenye mechi za hivi karibuni kuwa ni mwiba zaidi kwa namna ambavyo kwa takwimu ndo wachezaji ambao wameshiriki kwenye uzalishwaji wa mabao mengi ndani ya Young Africans. Wanakwenda kucheza mchezo wa kimataifa dhidi ya CR Belouizdad. Ni namna gani ambavyo CR Belouizdad wanapata pressure kwa wachezaji hao kuweza kuwazuia?
Brother, pressure lazima iwe kubwa sana. Kubwa, unajua kuna kubwa, kubwa sana. Kubwa sana kwa sababu hawa unazungumzia ule utatu katika mfumo wa 4 2 3 1. Wao ni viungo wa ushambuliaji. Lakini mwalimu Miguel Gamondi wa Yanga, Mwargentina huyu, hawa ndio ameokoa akiwatumia kama ndio wapachikaji mabao. Washambuliaji wake vinara anaowapanga. Ukimwona Clement Mzize, ukimwona Hafiz Wonta Konkon, hata ukimwona Kennedy Musonda kipangwa eneo lile katika ile 4-3-1 yule mmoja anamaanisha wa juu, hata ukimwona Crispin Ngushi akipangwa, basi mpaka kufikia mechi ya 9 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara tulichokishuhudia, na hata katika mechi za kimataifa, hata ngao ya jamii, nambari 9 wa Yanga mshambuliaji kinara huwa kazi yake namba 1 kuanseto mabeki wakati wa upinzani. Ndio maana hata kwenye magoli hatuoni mengi, ni kwamba wao kuwavuruga, halafu viungo ushambuliaji wafunge. Viungo ushambuliaji ndio hawa uliowataja, Maxi Mpia Nzengeli, Peodoh Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki. Lakini ugumu unakuja vipi? Cheza yao wanapishana mno kiasi kwamba binafsi nataka kushuhudia sana nione wale kina Kedad, kina Beniada, kina Azi Muhammad, kina Yusuf Luafi wanafanya fanyaje kuwadhibiti hawa watatu, kwa sababu huwa kwenye makaratasi utamwona Maxi Mpia Nzengeli katika ile 4-3-1, yaani 4-2-3-1, ile tatu kulia unamwona Maxi Mpia Nzengeli kwenye makaratasi. Kushoto unaweza kumuona Peodoh Pacome Zouzoua, katikati ukamwona Stephane Aziz Ki. Ukijipanga kuzuia kwa mtindo huu imekula kwako, kwa sababu dakika 5 hazifiki, Max utamuona yuko kushoto, Peodoh utamuona kati, Stephane Aziz Ki utamuona kulia. Dakika 2 zijazo wakati ukijipanga hivyo, huyo uliyemuona kulia amekuja kati, wakati kenda kushoto. Dakika inayokuja Max utamuona nyuma yuko kwa kina Mudathi, kwa kina nani, kwa kina Aucho Doctor, anasaidia kulinda, anacheza tackling. Wanazunguka mno. Lakini wakati huo wakipata nafasi, kamba, shooting accuracy yao iko juu mno, conversion rate yao iko juu mno. Kivipi? Iko hivi. Na hii ni pasua kichwa kwa mwalimu Marcos Pacote. Wanani? Marcos Paqueta, Mbrazili wa CR Belouizdad na safu yake ya ulinzi kwa ujumla. Kivipi? Tunaanza. Umesema umechangia mabao. Ndio, mimi nitakupa na takwimu. Stephane Aziz Ki, mimi naangalia mabao tu, japo na assist zipo nitakutajia. Mechi 9 Yanga wamecheza za Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunazungumzia dakika 810 ndio kiwango cha uvujaji jasho cha mchezaji aliyecheza zote dakika zote 810. Yeye Stephane Aziz Ki amecheza mechi zote 9 kwanza. Kwa hiyo physically yuko fit, physical fitness yuko vizuri. Lakini katika dakika 810 kacheza dakika 689. Maana yake kiwango chake cha uvujaji jasho katika mechi 9 Yanga walizocheza za Ligi Kuu Tanzania Bara ni 85%. Excellent. Lakini haitoshi kuwapo tu uwanjani. Anafanyaje huyu mwamba? Kwenye makaratasi anakuwa nyuma ya mshambuliaji kinara. Kwenye kucheza nimetoka kusema anavurugu mno, kwa sababu unakuta kushoto, unakuta kulia, guu lake la kushoto, anapiga mitobo watu, anapiga free kick, anatoa assist kama nilivyotoka kueleza. Katika mechi hizi 9 kashafunga mabao 7. Katika mechi hizi 9 ashatoa pasi saidizi za mabao 2, maana yake amechangia mabao 9 kati ya mabao 26 ya Yanga. Upo.
Nipo.
Haya. Mwingine umemtaja nani?
Max Nzengeli.
Maxi Mpia Nzengeli. Maxi Mpia Nzengeli mpaka dakika hii kwenye mechi 9 yeye amecheza zote 9. Dakika alizocheza 637. Sawa? Maana yake kiwango cha uvujaji jasho tutachukua dakika 637 chini weka dakika 810, kwa sababu unapozungumzia mechi 9 ni 90 mara 9 ndo mechi 9. Yaani mechi 9 ni maana yake dakika 90 mara 9 unapata 810. Sasa yeye dakika 637, maana yake kiwango cha uvujaji jasho hapo utaona katika mechi hizo hizo alizocheza tayari ameshafunga mabao 7 huyu mwamba, ashatoa pasi saidizi za mabao 2, na bado hapo sijakuhesabia kuna kitu kinaitwa pre-assist, yani Pasi kabla pasi saidizi ya mabao. Kwa mfano Stephane Aziz Ki kwenye eneo hili ana pre assist, yani pasi kabla pasi saidizi ya mabao. Kashatoa moja, lakini ana kitu tunaita dameran. Hapa nisikoroge na watazamaji wako. Dameran mikimbio ya uongo. Inapigiwa pasi. Bingwa michezo hii huwaga ni Clatous Chota Chama akiwa na Moses Phiri na John Bocco na Muzamiru Yasini wa Simba. Lakini anyway hatuzungumzii Simba, tunazungumzia Yanga. Kwa Yanga msimu anaonekana Stephane Aziz Ki hizo dameran. Hatari. Yaani inakuja mpira kama anaufuata alafu anaupisha. Wakati huo mpinzani unakuwa umemfuata yeye, amekuteka kiakili na kimwili, alafu mwenzake anakuja kufunga. Mfano goli la pili alilofunga Yanga dhidi ya Singida Fountain Gate, alifunga Maxi Mpia Nzengeli wakati akifunga mabao yote, kwa sababu alifunga Ebrest tunasema mabao mawili. Lile la pili lile mpira baada ya kugongeana yeye Maxi Mpia Nzengeli na Peodoh Pacome Zouzoua waligongeana vizuri sana. Mpira wa mwisho Peodoh alipompigia Maxi Mpia Nzengeli, Maxi Mpia Nzengeli wakati anautuliza tu na kuugusa mara moja, Stephane Aziz Ki akakimbia nyuma ya beki kina BMS Kano kana kwamba anaenda kupokea na kina nani yule Makame, Laurian Makame. Sasa wakajikuta wanadhani mpira alivyokaa vizuri, yani anapigiwa through ball afunge Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo kiakili walikuwa wanaenda kwa Stephane Aziz Ki, alafu kumbe Maxi Mpia Nzengeli akafunga kiurahisi shuti la mbali, bao la pili. Ile tunaita dameran, mikimbio ya uongo ambao nayo huzalisha mabao. Hayo sijahesabu na sitahesabu, tavuruga watazamaji wako. Lakini Max mabao 7, assist 2, dakika 637, uvujaji jasho zaidi ya dakika zaidi ya asilimia 60. Peodoh Pacome Zouzoua. Peodoh Pacome Zouzoua mechi 9 yeye hajacheza zote. Kacheza mechi 8. Lakini mechi 8 kacheza dakika 659. Kwa hiyo dakika alizocheza zimezidi dakika alizocheza Max alicheza mechi 9. Upo. Dakika 659 hizi manake kiwango cha uvujaji jasho ni asilimia 81. Excellent. Je, alikuwa anafanya nini uwanjani? Huyu mwamba huyu unplayable. Huyu mwamba analeta burudani ya soka uwanjani. Kichwani kama amepaka mableach. Ana uwezo akawacha watu wawili watatu, akadribble, akapiga chenga, akatoa pasi saidizi ya bao. Ana uwezo wa kupiga mipira ya curl, ya kukal, lakini huwa ananufaika sana na mipira ile tunasema cutback passes. Yanga wanazipiga sana, mnufaika namba moja ni yeye. Yaani anakuwa kwenye eneo half space. Mpira mtu alikwenda pembeni ya mapana uwanja, akimaliza akifika kwenye touchline hapigi cross, anapiga V pass, yeye anafunga moja kwa moja. Kafunga mabao 4, assist 1, kachangia mabao mangapi? 5. Sawa. Lakini ukiangalia kwa ujumla sasa, tuhesabu tu mabao bila assist. Peodoh Pacome Zouzoua mabao 4, Stephane Aziz Ki mabao 7, Maxi Mpia Nzengeli mabao 7. Jumla mabao mangapi hapo? 18. 18 katika mabao 26, maana yake ni mchango wa mabao wa moja kwa moja waliofunga hawa watatu ni asilimia 69. Sijahesabu assist. Ukihesabu na assist utapata assist mbili za Aziz Ki zinakuwa ngapi? Yanakuwa mabao 20. Kuna assist mbili za Maxi inakuwa 22. Kuna assist moja ya Pacome Zouzoua 23 katika mabao 26. Hapa unazungumzia sasa asilimia around asilimia 92 ya mabao yote waliofunga Yanga. Swali Kedad Shuaib, swali Hussein Benyada, swali Mohamed Azi, swali Yusuf Luaf na viungo wao akiwemo Abdelauf Benguit, watapambana vipi na hiki unachokiita aka MAP kuhakikisha Yanga watimizi mpango wao katika kupachika mabao? Ni swala kusubiri na kuona. Allahu ya'lam, ajua Mwenyezi Mungu. Lakini wapo ambao walijaribu wakadhurika wakala mabao 5. Wenyewe wanasema wanapandisha mnara wa 5G. Hao ni pamoja na Asas katika mapambano ya kupambana na ama mmoja wao au wawili au wote watatu. Unadhurika, walikula 5. Sawa? KMC walikula 5, maskini ya Mungu. Timu nzuri sana ya Mwalimu. Haya, kuna JKT Tanzania, Malale 50. Very good defensively, wakala 5 pamoja na uzuri wao. Kuna timu nambari 7 kwa ubora barani Afrika, Simba, mnyama, mwana robo fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, wakitolewa robo fainali kwa matuta. Matuta yana mwenyewe. Tena walitolewa na aliyekuwa bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa. Sio mechi ya kitoto. Walishinda 1-0 kwa Mkapa, wakafungwa 1-0 Mohamed wa 5. Wakaja kutolewa kwa penati baada ya matokeo ya jumla kuwa 1-1. Kwenye ligi kuu Tanzania bara, wakati kabla hawajacheza na Yanga, walikuwa wamecheza mechi 6, wameshinda zote 100%. Mabao 14 wamefunga. Wanakutana na Yanga. Oh. Mnara 5G ukapanda. Wakala 5. Chanzo ni pamoja na hawa unaoita MAP.